Au ni Simba bwana, eh? Mnyama ukimgusa
Watu na timu zao.
kidogo lazima ashtuke.
No, lakini
Watu na timu zao.
Ndio.
mimi kitu kimoja ambacho ningependa kumuelewesha ndugu yangu, na uzuri mimi ni shabiki wa Simba kama yeye pia.
Kumuelewesha, ndio. Ndio.
Leo nilikuwa nafuatilia kuna interview kwenye kituo kimoja cha South Africa Metro.
Ndio. Okay.
Walikuwa wanaiongelea Kaizer Chiefs, na hii ilikuwa ni interview anafanya mtangazaji mmoja anaitwa Andy Lenube, alikuwa anafanya na technical director wa Kaizer Chiefs Kaizer Motaung Jr pamoja na marketing manager ambaye ni Jessica Motaung. Na viongozi wale wakasema walikuwa ni kama wanawasihi mashabiki kwamba wawe na uvumilivu. Kaizer Chiefs wakaitaja kama sleeping giant ambaye kocha Nabi amepewa muda kumwamsha yule sleeping giant.
Yeah.
Sasa hii ni kazi ambayo haiwezi kuchukua msimu mmoja. Mashabiki wajiandae kwa hilo kwamba Nabi hajakuja kufanya kazi ya haraka haraka ile ambayo yani kama kuwasha switch alafu taa inawaka. Nadhani ni kitu hicho hicho ambacho mashabiki wa Simba pia wanapaswa kukitazama kwa kumtazama kocha Fadlu. Kocha Fadlu hajaja kufanya kazi ya haraka haraka kwa sababu Simba usitegemee mafanikio ambayo aliyapata katika misimu minne iliyopita na yale ambayo ameyakosa katika misimu mitatu iliyopita yanaweza yakafanyiwa mabadiliko ndani ya msimu mmoja, kwa sababu tunaongelea misimu 7 hapo.
Yeah.
Sawa, misimu minne ambayo Simba walifanikiwa mfululizo na misimu mitatu ambayo Yanga amefanikiwa mfululizo. Sasa kocha Fadlu Davids yeye kazi ambayo ile misimu minne kwa mfano Simba kuna wakati walichukua ubingwa kwa Joseph Omog, kuna wakati ilikuwa ni kwa Pierre Lecantre, kuna wakati ilikuwa ni kwa Patrick Aussems. Umeelewa? Na wote hawa kuna watu ambao pia walipita kabla yao ambao walisaidia kuijenga timu. Hawezi kutajwa katika ushindi wa mwisho ule, lakini obviously walikuwa na mchango mkubwa pia.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo hata kwa Simba kwa mfano kwangu mimi kuelekea kwenye mchezo wa Al Ahli Tripoli, mimi huu ni mchezo ambao nimeipa Simba 40%, Tripoli nimempa 60%. Meaning kwamba hata timu ikitolewa kwangu mimi sitomtwisha mzigo mzito kocha Fadlu kusema kwamba hafai, kwa sababu kocha Fadlu hajawahi kuwa na experience ya kuiongoza timu kwenye mashindano haya kama kocha mkuu. Sawa. Last time around Raja Casablanca kwa mfano msimu uliopita haikushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Fadlu Davids hata yeye mwenyewe pia anajifunza mengi katika nafasi yake kama kocha kwenye hii michuano ya kimataifa. Anaweza akawa na wakati mwepesi kwenye ligi kuu kwa sababu kuna timu kwa mfano kama Ken Gold watacheza nayo, hiyo ni game ambayo Simba unategemea tu washinde. Lakini sasa inapokuja kwenye michuano ya kimataifa kama hivi, there's levels ambazo timu ikiwa kwenye hatua ya kujengwa unaweza ukaelewa kwamba hamtopata matokeo kila siku. Kila mtu anakumbuka wakati Yanga kwa mfano anacheza na Rivers United.
Yeah.
Hawakupata matokeo, lakini ni msimu uliofuata baada ya kuwa na timu nzuri, ile timu imezoeana na sana anaona kila kitu, tulianza kuona mabadiliko. Club Africain alifungwa ugenini, the likes of kina TP Mazembe kwenye hatua ya makundi waliondolewa na Yanga akafika fainali. Kwa hivyo mashabiki wa Simba wasiwe na matarajio makubwa sana na timu yao kwenye michuano ya kimataifa msimu huu.
Ila wakitolewa mapema kitanuka na kitawaka.
Haipaswi kunuka wala haipaswi kuwaka, kwa sababu nyinyi kama mashabiki ushiriki wenu katika ujenzi wa timu ni kuelewa nafasi ama hatua ambayo timu yenu ipo kwa wakati huu.
Ila kamanda hii nayo mimi nitasema kweli kweli. Leo mapema.
No, yani unajua Mkai, tukiwa kweli, kama Simba angekuwa amepangwa na timu ya Mauritania kwenye hatua hii, ama timu ya Gambia au timu
Yani ubaya ubwela. Ndio. Ndio.
Chadi huko.
ya Chad au ya Senegal, sawa, au hata tuseme labda timu kama ASEC, sawa, ungeweza ukaelewa, lakini Al Ahli Tripoli sio timu ya mchezo.
Hii.
Yani ukiweka value ya wachezaji wao wote, kikosi chao chote, wana value as a team kuliko Simba.
Ndio.
Kwa hiyo sio game ambayo mimi naiona Simba kwamba wana kila aina ya advantage. Wanaingia kwenye mazingira magumu ambayo wakitolewa, mimi I'll accept it kwa sababu naelewa hatua ambayo unajua kuna baadhi ya games unaweza kusema kwamba hii mechi imekuja mapema sana kwa timu hii. Ndio hii mechi ambayo Simba wanakwenda kucheza na Tripoli. Kwa hiyo ndio maana kutolea mfano wa hiki ambacho nilikisikia leo kwenye interview ya Andile Ncube na viongozi wa Kaizer Chiefs kwamba hata Simba hili lina apply kwamba haitokuwa kazi ya siku moja.
No.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.